Februari binti Omari, and ladies and gentlemen, ndani ya studio za EastAfricaRadio time hii hapa tuko na mtu kutokea Idodomia Dome City, ushanielewa eh? Majengo Sekoni pale katikati ya jiji Central Zone.
What's poppin'?
Unalisikia dundo hilo?
Yeah, man.
Sema just kichochote tu, chochote tu.
Ah. Hey. What's up?
Ah.
Hey. Ah. Yeah.
Malume.
Ah, na mbele yako punchline usiulizie freestyle. Ah, usiulizie freestyle mbele yako punchline usiulizie freestyle.
Usiulizie freestyle.
Crack shadow side na kona king and slim sa mudi zangu front line so back in kas na style kuchumia juwani unaonapo kama garasa so ni umuhimu wa kushani Roy natakata kidume nkimake money shachoka sina thamani na always na blaze jani mix up kwa maskani machizi tuko vitani struggle mtani kunafanya nkumbuke nyumbani la sina thamani hata matawi ya juu ingekuwa safi kabo si mtoto wa chini singe uomboje po sina thamani majukumu yangu natambua hata njifanye sikiza atoka mwanzo binadamu nimeumbwa na tafrani kushisishiwi hamu deli kitu kinywani la sina thamani japo kumkwanje kiwa si dele iwo holiday sio tupasaka na fitiri
Ndio, ndio. Ah.
Na street
Bane, bado tutaka uwake Moni.
unanipa vibe eh? Yeah man. Biti la PM P the MC eh?
Yaani kama
Yeah.
Bana, mimi niwe tu mkweli, haujawahi kusafiri kutokea Dodoma kuja, umepambana, umefika sehemu na una deliver bila kukuona ukiwa na skendo ya aina yoyote ikiwemo monia na stress bana au vitu vingine kama hivyo.
Yeah man.
We ni msomi kwa maana umegraduate, uko na degree, lakini leo tuzungumze kitaalam kidogo.
Yeah man. Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Huu kuacha kuajiriwa kwenda tena kufanya mziki, sijui unanielewa, kuamua kwamba mimi naenda kujiajiri, naenda kurap.
Yeah man. Ndio. Ndio. Yeah man.
Huu uamuzi nyuma yake kuna nini?
Kwanza unajua toka unavyokuwa kijana unakuwa una kitu unawaza, una ndoto, umeelewa? Lakini sasa mtaa huwaga ni obstacle, inakuwa kuweza kutoka mtaani kwenda kupata hiyo nafasi ni ngumu, umeelewa? Kwa hiyo nili struggle sana maisha mtaani, baadaye nikawa sitaki hata kusoma nini na nini wakati niko O level. Lakini mtaani nikawa naona mazingira magumu. Licha ya kwamba uwezo wa kusoma nilikuwa nao, lakini lengo langu kubwa ni faulu ili nije kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ili niweze kuhamia Dar, ili niweze kufanya muziki. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na uwezo, najua na uwezo wa kusoma, naweza kufaulu. Kwa hiyo ilibidi nisome kwa bidii ili niende form 5 na 6. Mmenitoa nipate shule ya serikali kwa sababu tena uwezo sometimes wa kulipa hizo private unakuwa unakosekana.
Ndio.
Lakini lengo zaidi kwamba nipate nifaulu nije kusoma UDSM ili sasa niweze kuwa nimehamia Dar.
Yaani ndio ilikuwa plani.
Kwa hiyo nilisoma yani kiasi kwamba umeelewa, nilikosa tu hiyo moja lakini au sio bana, nilipiga mbili, umeelewa, lakini ndio, lakini bahati mbaya na Mungu tena alivyokuwa na mipango yake nikapata tena chuo kikuu cha Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo nikaendelea kubaki niko Dodoma, lakini at least nilikuwa niko free, au sio bwana, nilikuwa naweza pia kufanya movement vile, tunakuja kama dakika 10 za maangamizi tunarudi hivi na hivi, umeelewa. Kwa hiyo yote spirit yote ya kusema nini, kwa sababu ile njia na mtani natokaje pale majengo, umeelewa? Mtu mshikaji tu ananipa vibe nini kwenye mpira nini, unaweza inabidi uende da, uende kwa majani au sio bwana, uende sijui wapi, lakini natoka vipi?
Ndio.
Kwa hiyo niliona kabisa njia yangu mimi ni kupitia shule, kwa hiyo lazima nikomaa nilipofika na nilivyo graduate sijawahi kuchukua hata cheti changu.
Cha chuo
Yaani mimi sijawahi hata kuomba eti nimeomba field sijui nini na nini. Hata kama tulikuwa tunaongea story juzi, nilimwambia mzee mimi sijawahi, akashangaa, nikamwambia mzee mimi sijawahi kuomba kazi sehemu yoyote.
na cheti una
Nilivyomaliza nilikuwa najua niko kwenye mission, na nilivyomaliza chuo tu ndo nimetoa Kirikou. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka kukifanya toka nilikuwa mdogo.
du.
Yeah man. Japo kwa na mpango wa kupiga masters tena.
Yeah.
Yaani na bado unataka ukanyage basi.
Yeah man, yeah man, yeah.
Ulisomea nini kwani?
Environmental, geography, environmental studies.
Hivi ajira yake ndio inakuwaje? Samahani
Au kuna vitu vingi, statistics manini, au sio mambo ya easy urban planning, rural planning, umeelewa? Vitu vingi humo, mambo ya research, mambo ya geography, unajua geography kama kilimo unaingia humo, au sio bwana, mambo ya majanga.
Ah, kumbe hivyo unaweza kuviplan kwenye muziki.
Afsa.
Unaweza ukanikuta fire pale, umeelewa, kwenye department za kuzima za moto, umeelewa? Yaani hivyo sehemu zote mimi naingia.
All right. Na tuna plan ya kuja kuapply kazi hapo baadaye.
Yeah man. Mimi nafikiri kwanza elimu ni kwa ajili ya mimi mwenyewe kunifahamu mimi, lakini kikweli siwezi nikasema sasa hivi nataka nianze katafute nafasi ambayo labda inapotokea nafasi kama hiyo nikute kabisa nimekamilika kwamba kijana yuko competent na anaelewa kitu anachokifanya.
That's good.
Bana, leo tunasherehekea hapa tulipo, tunasherehekea tuzo kama mbili tatu hivi za wakina Moni, na hii ni Africa Arts Entertainment Awards ambapo Country Boy na Moni wote wameshinda tuzo.
Iza
Kwanza nikiangalia hii ya Country kama imekuwa heavy sana. Nimejaribu kukaa peke yangu nikaifikiria, nikasema hapana, lazima tuwe wengi kwenye kuizungumzia hii tu, na Country mwenyewe akiwepo. Jamaa amekuchagua kama best rapper alive, kama nimeona vizuri.
Yeah.
Rapper bora aliye hai.
Yeah.
Hiyo ni caption au ndo amechagua?
Best rapper of the year.
Ni rapper of the year.
Rapper of the year.
Rap of the year.
Caption
Yeah.
Ah, rap of the year. Ah, yeye ndo akaandika best rapper.
yake ndo best rapper alive.
Sawa.
Yeah.
Rapper okay, sawa.
Yeye kajiongezea.
Rapper bora wa mwaka.
Yes.
Yeah.
Na hizi ni tuzo ambazo ziko katika
Mimi nadhani kikubwa kwamba ukiangalia iko category ambayo nimechukua, tungekuwa tunaongelea nyimbo tungeweka wasanii wengi, lakini kuwa Rap of the Year haijumuishi tu nyimbo, kuna vitu vingi ndani yake. Na ukiangalia mimi ni mtu ambaye kwanza nimekuwa nikisupport na kupush pia wasanii wengine. Hiyo tayari inanitosha mimi kuwa Rap of the Year, kwamba yani jamaa pia ana mchango kwenye jamii, umeelewa eh?
MVP.
Yeah, yani ni MVP, umefanya vitu vigani katika timu yako, katika game yako.
Yes.
Kwa hiyo hiyo tayari nimeiona kabisa, yes, I was supposed to get this award because ingekuwa kwenye nyimbo tungekuwa tunaendelea kucompete kidogo na Moni na kina Mapisi madude fulani hivi, madude yote ungeyakusanya, lakini kwangu mimi tayari najiona ni rapper tofauti sana ambaye nina huo uthubutu wa kusema kwamba yes, we can go together. So kila rapper au kila msanii, so tu rappers, kila msanii anakuwa kwanza anapenda kujiangalia mwenyewe. Ukiangalia
Ukiachilia mbali mikwaju uliodondosha na MT na JMO.
yani ukiachilia mbali, mimi ndo rapper pekee ambaye mwaka jana alishirikishwa na J Mo. J Mo ndo msanii wake wa kwanza mwenye umri mdogo kumshirikisha katika career yake, sio yeye kushirikishwa, na ngoma ikafanya vizuri, maana yake it was the biggest comeback.
Ndio.
Ukiangalia pia Way Back, Way Back was the biggest track ambapo kumbe nimekuja kujua kwamba J Mo ilimkalisha kwenye Mokasini, yeye akanikalisha kwenye Way Back. Kwa hiyo zote zikawa ngoma kali. Sio, umenielewa? Kwa hiyo itoshe kusema I am the best rapper alive.
Nice.
Yeah.
Mimi napendezwa na MVP wako kwenye game ya rap kwa sababu ya kile ambacho nakifanya kwenye kusupport vipaji vingine viende. Hongera sana kwa kuamua kumsupport Babi Mia.
Yeah. Yeah.
Ana kitu na hapa hapa akasema atakumake proud kwa sababu ataleta pesa kwenye kile ambacho wewe umekifanya.
Yeah. Hadi mjomba pia ni kanuni zake, ila basi tujaanza kuwa official. Ni shughuli
Yeah.
Oh, okay.
zake pia.
Na anapo
Yeah.
Safi.
Moto ya sasa hivi ni kwamba bunda linatoka sana kuliko maelezo, umeelewa?
ndio.
Lakini the energy tumekuwa nayo kila siku. Sisi tumekuwa tukiishi watu 8, watu 10 kwenye ghetto moja na wote tulikuwa na ndoto ya kufanikiwa. Sio kwamba niendelee kuwa peke yangu au Moni tu ndo awe na hela kila siku, tulikuwa tunahakikisha kila mtu afanikiwe. Kwa hiyo lengo la kusaidia vijana wenzangu au mtoto wa kike kama Mia, nilikuwa najua kabisa Mia na kitu, umeelewa? Na mimi nilikuwa najua ana miss sehemu gani katika muziki wake ili aweze kupata ile attention ya watu.
Okay.
Ndio maana hata katika tunatengeneza EP yake nilimwambia wewe, nataka nikutengeneze jinsi ambavyo mimi nakuona wewe, kwa sababu mimi ni msanii na wewe pia ni msanii. Unaweza kuwa ujioni unajiona upo comfortable, umeelewa? Kwa hiyo na kupata time ya kuona watu wengi nyuma yake, umeelewa? Kwa hiyo tulimshape, tuhakikisha tunatengeneza muziki. Yani alikuta nyimbo zote tayari zishaandikwa, zishafanywa hivi, niliziandika nyimbo zote na nikaziimba mimi kwanza. Nikamwambia nataka uimbe hivi. Alafu ukishaimba hivi, mimi utakuja kwenye wanawapenda hao kina Cardi B, kina nane, ndio hizo wanaingia katika hiyo mikato.
True.
Ambapo marapa wa kike Bongo hawafanyi hivyo vitu. You understand?
Yeah.
Sema sisi pia marapa wa Bongo ambao wa kiume tunakuwa tuna miili fulani nyolo nyolo, afu watoto wa Bongo Flava ndio wanakuwa na miili fulani ya hip hop. Kwa hiyo mimi na Moni tumeamua tumeanza gym rasmi. Yeah.
Na zinatoka.
Yeah.
Na zinatoka.
Hii wiki sasa hivi tumeanza. Tuko very serious.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukanielewa.
Oh yeah, nimekupata.
Yeah, kwa hiyo tumeleta kitu kipya kizuri tukiwa tunajiamini kabisa, sio tu kwa ajili ya kusupport, ni kwa ajili ya kuleta revolution. Kwa hiyo you can see the Barbie is beautiful, man. Like wow, yeah.
Yeah. Nataka uniambie kwa mukhtasar, kama ulitazama interview yangu ya mwisho na Lunya, alizungumza namna ambavyo ulivyomtoa nyumbani.
Yeah.
Ulimtoa nyumbani kipindi ambacho wanamuona kama jibo wa koko nini lisilokuwa na jina, wanamdharau, ukamtoa ukampeleka kwa Mama Mandingo.
Yeah. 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 Yeah.
Na nikawa namuona mpaka akahama kwenye interview, ikawa iko personal kwa upande wake.
Yeah.
Lakini kijana mdogo kama yule, kipindi kile kama 10 hivi 12 nyuma, kitu gani kilikusukuma ukaenda Kiwalani kumuomba akupe?
Mimi kwanza kwa sababu nakutana naye, nilikutana naye Maisha Club zile kwa Masaki, nilikuwa na DJ Park, nilikuwa na show yangu dakika 40 za Country Wizzy, nilikuwa nafanya live performance ya band kabisa kila mwaka wa birthday yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilimkuta kidogo alikuwa anapenda kwenda na DJ Park kwenda kuimba imba tu, na wakati DJ Park anafanya mazoezi yake before sessions za club, dogo nilimkuta pale. Nilipomkuta pale aliangusha buku. Umeelewa? Kuangusha buku, mimi nikaichukua nikaificha, nilikuwa namuona anachana, akachana chana, akachana chana. Tukakaa nje na madogodogo wengine, nini tulikuwa tumekaa na washikaji zangu nani, nikamwambia bwana udogo msema mmemsikia hapo kwa anachana. Anawakalisha wote. Mimi nilikuwa na wanangu ambao wanangu ndo nimetoka nao ndo nakuwa nao.
Ndio.
Nikamwambia kwanza pale pale wazee, huyu anawakalisha. Mnaweza mkabato naye. Mmoja mwanangu Zolo akitaka akataka kubato. Akakalishwa mbaya. Wanangu wote walikalishwa na Lunya.
Ikabidi nije mwenyewe wa mwisho. Yani tulifanya battle fulani before show. Walikuwa watu 6 walikalishwa wote.
Ikabidi wiki
Kwa hiyo mwisho siku nilimuona energy yake na wakati anatoka anatafuta hela yake, nikamwambia njoo umeangusha hela ya yake na alibi. Wale ndio ambao wameniambia bwana ukaa naye msaidie. Kwa baada hapo mimi nikamchukua nikamwambia kesho yake njoo home, nikampigia mwenyewe simu kesho yake kuamini kabisa.
Yeah.
Ah, mzee kanipigia simu mimi naenda, sio yeye, yuko na wenzake kwa kuamini kabisa. Nikamwambia njoo, njoo na nguo zako kabisa, njoo kae home. Nikamwambia maza, kwanza kwa nikabidhi mjengo wangu kwa sababu unajua mimi ni mtu wa watu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najitegemea, kwa hiyo nikakaa naye, nikaongea na baba yake, tukawa family, nikaanza kumpeleka sehemu ambazo najua zitamsaidia yeye kimpango wake. Kwa hiyo nashukuru naleta hiyo appreciation kwa sababu sio mimi ndo nimemtoa, mimi nilimtengenezea nafasi yeye kujiona kabisa anaweza akatoka. Umeelewa? Kwa sababu kipaji chake ndo kitaongea, au sio bwana?
Nice, nice. Kweli.
You already know.
Oa, kabla sijatujazungumza na Wakanda kwa haraka sana. Mwanangu Motra unamwambia nini sasa hivi Moni uko naye? Yani da, juzi tulivyoona ile comment yako kwamba mimi unaruka naye miaka 10, watu wakasema kweli Moni kamuamulia ujamaa, hataki kabisa kumuonesha unyonge. Yani kwamba wewe kama unataka, yani wewe ulichokiamua fresh, si twende tuone.
Mimi sababu hizi ndio shughuli zangu, umeelewa? Alafu mimi natengeneza pesa kwenye muziki, umeelewa? Kwa hiyo tutaendelea kupata shughuli as long as I get money, as long as I make it, you can go to, au sio bwana? Band for band. Mimi nachombea tu vitu vyake anavyofanya hivi mpe mafanikio, apate hela nini toboe. Umeelewa?
Kama vimpi mafanikio achane navyo.
Sasa tutakuwa una struggle kwa sababu utakuwa unafanya kitu miaka 10 afu akikunanilii, umeelewa? Kwa hiyo inabidi you pull up.
Akikulipa.
You man up na ufanye kitu ambacho unahisi kitakuwa potential na kinaweza kusababisha ukasogea. Usihangaike. Kwanza kutafuta ajira nyingine, umeelewa?
Unaamini kwamba Motra ni msanii ambaye, hii ni comment wanazungumza watu, sije kukusikia wewe, watu wanazungumza ni msanii ambaye hawezi kutengeneza hit song mpaka hadisi wengine.
Yeah. Maana diss yenyewe hazijaiti, sasa shughuli ndio inapokuwa hapo. Diss yenyewe hazijaiti.
Hit song za yes.
Maana unajua maana ya hit song, maana kusema ni kisi ni chumi, mimi nalia ndizi hadi kesho mjomba.
Ndio.
Nimelipia ada mtoto hadi uko la 4. Nyumba ya miaka 7 iliyopita. Umeelewa? Nikisema nasema usimsahau mchizi ni hit song, umeelewa? So hit tu. Hadi beat limeiti kwa madogo wote, akina bando wako Shinyanga wanachana beat la usimsahau mchizi. Kwa hiyo mimi ni vitu ninavyofanya kwenye muziki kutengeneza impact. Kuongelea miela la moto, sijui hujaja kwenye madude na kina Badi. My life. Umeelewa? Every kitu ambacho mimi nagusa mimi ninavyo invest, kuanzia video nazo shoot, safari zangu nazo safiri.
Umeinvest sana. Umeinvest sana, umeinvest sana. Umeinvest sana. Basi basi basi.
Sehemu na vitu ninavyofanya. Kwa hiyo sasa huwezi kubishana na watu.
Basi basi.